Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya top story ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tunafahamu wiki hii ni wiki ya Mwananchi ambapo tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021 siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ya Yanga Day, yani Yanga watakwenda kutambulisha wachezaji wao wapya ambao waliweza kuwasajili, bila kusahau ni siku ya furaha kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini moja kati ya stori kubwa ambayo mwaka huu huenda ikaenda kutokea na kufanya watu wengi kushangaa ni kuhusiana na swala la aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara kutambulishwa kama msemaji mpya ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tunathubutu kusema kwamba taarifa hii ni ya kweli kwa sababu ukiangalia kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara tayari ameshaanza kuipigia debe klabu ya soka ya Yanga Sports Club kama msemaji. Na kwa upande mwingine tuweza kushuhudia Manara alikuwa Dubai ya kila mapumziko na baada ya hapo akaelekea Morocco, na siku ya jana Manara aliweza kutua Morocco, lakini baada ya kutua Morocco aliweza kuonekana, kamera ziliweza kumnasa akiwa na baadhi ya viongozi wa Yanga Sports Club, na kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti video ikimwonyesha Koffi Olamide, ambapo ifahamike Koffi Olamide ndiye mtumbuizaji katika sherehe ya Yanga siku ya Mwananchi Yanga, basi ndiyo Koffi Olamide atakwenda kutumbuiza hiyo siku. Yanga wameweza kumuita msanii huyo mkongwe kutokea Kongo ili aweze kutumbuiza kuwafurahisha mashabiki wa Yanga ambao watakuwepo uwanjani. Sasa Manara kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kumposti Koffi Olamide kisha akaandika hivi: "Anza wiki yako na mwamba Koffi Mopao Bugatti Manara wa Olamide", akimaanisha kwamba Jumatatu hii siku ya leo watu waanze siku yao na Koffi Olamide kwa sababu hii wiki ni wiki ya Mwananchi. Watu wengi wanaamini kwamba wiki ni wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo Manara ameweza kuandika "Anza wiki yako na mwamba Koffi Mopao Bugatti Manara wa Olamide", na ifahamike Koffi Olamide ndiye mtumbuizaji katika sherehe ile ya Yanga Day. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike Manara huenda akawa ndiyo surprise katika ufunguzi wa Yanga Day, kwa sababu Yanga wamesema kwamba siku hiyo watakuwa na surprise kubwa ya kumtambulisha moja ya mtu mkubwa sana. Na ukiangalia Manara kwa sasa yuko Morocco, na ifahamike aliweza kusema kwamba akirejea Dubai basi atarejea katika shughuli zake za mpira baada ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Shafi Dauda, huyu ni mchambuzi mkubwa sana. Kwa upande wake na yeye ameweza kuona swala la Manara kujiunga na klabu ya soka ya Yanga lipo. Ifahamike Shafi Dauda anasema hivi: "Ndoto za usiku. Ndoto yangu inaanzia Dubai alipokuwepo Haji Sunday Manara, kisha baadaye namuona yupo Morocco akizungumza na viongozi ambao siwaoni vyema, lakini punde baada ya kuwasili airport anapokelewa kwa shangwe kubwa na mashabiki wa Yanga. Haji anasema this is Yanga. Ghafla anashtuka, ndoto inaishia hapo, acha nirudi tena kulala." Ni maneno mazito kutoka kwa Shafi Dauda, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, akimaanisha kwamba bwana Bugatti, bwana Haji Sunday Manara kwa sasa ni kiongozi wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine alikuwa ndotoni, lakini ndoto zake zinamwambia kwamba bwana Haji Sunday Manara ni kiongozi wa Yanga Sports Club. Na yeye Manara kwa upande wake mwenyewe anakuambia anza wiki yako kwa kumfuata bwana mwamba huyu Koffi Mopao Bugatti, akimaanisha kwamba hii ni wiki ya Mwananchi bwana, na watamleta Koffi Olamide na Yanga kwa kweli wanaweza kumsajili bwana Haji Sunday Manara kwa sababu ukiangalia ni mshawishi mkubwa ambaye Simba ilikuwa ikipata manufaa anapokuwa anaandaa press zake. Tunaona kwa upande mmoja ama mwingine, basi watu wengi walikuwa wakija uwanjani, watu wengi watamkumbuka kwa this is Simba, maneno ambayo alikuwa akiyatoa Manara do or die. Na ukiangalia Yanga wameweza kulenga kwa sasa, wanaenda katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kiongozi ambaye ataishawishi sana klabu ya soka ya Yanga na mashabiki wake kuungana. Kwa hiyo huenda Yanga wakatumia nafasi hii kumtambulisha Bwana Bugatti. Hebu dondosha maoni yako kwa Haji Sunday Manara kuanza wiki yake na Koffi Olamide, mtu ambaye anakwenda kutumbuiza katika mechi ya Yanga Day. Hebu tuambie kwa upande wako una nchi ya kuongelea mwamba huyu Manara kujiunga Yanga Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.